Makofi na vigelegele kwa wingi wa Tanzania wakati rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anaendelea na taratibu za kitamaduni na kimila za kusimikwa kuwa chifu mkuu wa machifu wote hapa Tanzania katika tamasha hili la utamaduni ambalo limeandaliwa na Umoja wa Machifu Tanzania. Sijasikia bado makofi na vigelegele vingi. Rais Samia Suluhu Hassan oye!
Mayu Hangaya, twakozweka isanga ligi lya nongu.
Mama yetu Hangaya, tunakuvika ushanga ulio na asili ya yai la mbuni.
Imboke yaho o inongu ikabyagi na buleji bonghana kumagi na maana gayo.
Maana yake mbuni ni mnyama pekee aliye mwangalifu sana juu ya vifaranga vyake. Anaweza hata kupigana na mnyama mkubwa kama fisi na wanyama wengine kwa kuzuia watoto wake wasiweze kupata madhara ya aina yoyote.
Mayu, Abatanzania hamagi gako hamakune gako galelage.
Mama wa Tanzania, hayo ndiyo mayai yako, hao ndio vifaranga wako, tunaomba uwalee.
Mayu Hangaya, tokwigisha lulu hisumbi litemelo nzule gwa kugulu gumo.
Tunakukalisha sasa katika kiti cha kitawala ambacho ni kiti maalum, hakikaliwi na mtu mwingine isipokuwa mkuu au mtawala.
Makofi mengi Mheshimiwa Rais Chifu anapokaa katika kiti cha utawala. Piga makofi na vigelegele.
Imboke ya kugulu gumo
Maana ya mguu mmoja,
ilisumbi lyako ubutongeji boko buti bobusangi na munhu wose wose boko bung'wene.
maana yake kiti kimoja kinamaanisha kwamba kiti cha urais au kiti cha mtemi ni chake peke yake, hakuna ubia au kuchangia na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo kiti chako ni chako peke yako.
Ulo wigashaga hisumbi lyenilo mayu ubadegeleka abanhu mwitambuje ubalagile iya kutumama bakashishe.
Unapokaa katika kiti hicho cha kitawala, ukae uwasikilize Watanzania na watu wote, mzungumze, mpate maelewano na kisha mambo yaweze kuendelea.
Mayu Hangaya, tokwini chimu na lumuda lumengho lwa kulinda na kulabila obakinga abana bako Abatanzania. Jashaga mayu lulu umkubalinda na kubakinga Abatanzania.
Mama, tunakupa ngao na mkuki. Maana yake hizo ni silaha, ni majeshi ya nchi yetu, ili uweze kuilinda Tanzania Kwa pande zote na kwa namna yoyote ile, kwa kutumia vyombo vya ulinzi na usalama. Hizo ndizo alama za ulinzi wa kuilinda nchi.
Tushangilie Mheshimiwa Chifu Hangaya anakabidhiwa silaha muhimu za jadi kwa ajili ya ulinzi wa taifa letu. Piga makofi mengi na vigelegele. Bado sijawasikia makofi mengi na vigelegele.
Mayu Hangaya tokwinha sing'wanda ya mbushi lumenho lo butongeji boko bo banhu budula.
Tunakupa usinga. Tafasiri yake ni watu wa Tanzania kama unavyoona leo hapa wamejaa. Usinga unazo nyuzi nyingi ambazo huwezi kuzihesabu. Kwa hiyo unakabidhiwa Watanzania ili uweze kuwalinda na kuwatunza wapate kuwa na amani kama jinsi ulivyopewa mkuki, ngao kwa ajili ya kuwakinga.
Uli na budula bokwitana mbita nhale ya banhu biza bukudegeleka ulukuyombaga bakwigwa ulolagira bakashishe yolagilaga kwenha buzubuku wihanga lise.
Sasa unayo mamlaka ya kuweza kuwaita watu mkutano mkubwa na watu wakaitikia wakaja kukusikiliza, kwa sababu ni kiongozi hodari, shupavu, mweredi na mwenye mapenzi mema kwa watu wake na nchi yake.
Bane lwa ng'oma ulokofuha tufuhe na nale.
Lelo.
Tufuhe na nale.
Lelo.
Tufuhe na nale.
Lelo.